Yes, hii ni Drop Media na leo niko na mzee wa Kilinge. Lengo letu tu ni kukuhabarisha wewe unatufuatilia na wewe bado hujasubscribe, basi unaweza ku drop comment hapo na kusubscribe na kulike. Niko na mzee wa Kilinge kwa moja na mbili. Nataka nizungumze naye hasa tukio moja limetokea hivi karibuni kwa mchungaji mmoja hivi, sitaki kumtaja, bali mzee wa Kilinge atatuambia nini kinachosibu. Bane, mzee wa Kilinge, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehema.
Fresh lakini
Fresh kwa sababu nalipa pumzi ambao silipii. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii pumzi ninayovuta hapa hii ningekuwa Muhimbili kila lisali moja milioni 20.
Milioni 20.
Sasa ningeweza wapi hiyo hela? Lakini si tumekuwa majeuri binadamu wa siku hizi, tumekuwa watu wa hovyo, tumekuwa kibri, unaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini pumzi tunavuta bure tu.
Ndio. Sasa mzee wa Kilinge bwana, kwa neema ya kudra za Mwenyezi Mungu zimetusaidia kwa leo kuonana, lakini leo bwana na jambo moja.
Ndio.
Hasa kuna nani mmoja hivi prophet anajiita prophet. Bwana, Jumapili hii bwana iliyopita alitupia vitu ambavyo watu wameshangaa sana, watu wame drop comment, wamezungumza mambo mengi sana. Alikuwa na pete, alikuwa na cape, alikuwa kwenye madhabahu bwana. Na hii imefanya watu wengi kujitokeza na kuzungumza, kila mmoja anavyozungumza la kwake. Mzee wa Kilinge, leo tuko kwako bwana. Unazungumza nini kwa prophet huyu ambaye alikuwa kwenye madhabahu ya Mungu akitoa neno la Mungu, lakini akisema kwamba hii ni ibada ya vijana, lakini kwa namna alivyokuwa amevaa imeleta taswira tofauti kutokana na jina lake na jinsi alivyo. Mzee wa Kilinge, unazungumziaje swala hili?
Huyo unamuita JPM. JPM sijui anaitwa.
IPM.
APM eh? APM eh?
APM.
Meno itakuwa sina labda. Unajua hizi ni siku hizi hizi. Yaani nataka nikuambia jambo moja. Mimi nimeiona hiyo video.
Ndio.
Na kumsikia nimemsikia.
Ndio.
Na anasema mtu akiwa vile asikatazwe kwenye nyumba ya ibada. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Unajua ndiyo kweli asikatazwe, si ndio? Inategemea kajaje.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri. Inategemea kajaje. Sasa unaposema asikatazwe, sio siku zote aje.
Ndio.
Aje hivyo hivyo. Haiwezekani. Unaelewa vizuri sijui hapo? Kwa sababu hata kipindi hiko umeelewa karne hiyo kwa upande wa Uislamu, narudi kwa upande wetu sisi. Kuna mlevi mmoja alitoka huko kalewa pombe akaenda akakojolea msikitini pale. Umeelewa? Kitu kama Saidina Ali au Abubakar akitaka kumshika kate kichwa. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema muache. Umeelewa vizuri? Ehe. Akachukua maji akapangusa pale ikatoka najisi. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Tafasiri yake maana yake ilikuwa tukio la mara hii.
Mmoja.
Sasa iwezekani kila siku aje akojoe mule mule tu. Inawezekana hilo?
Inawezekana.
Sasa hata yeye PM aliyotolea mfano katika vazi lake kuja katika nyumba ya ibada, masuala kadhaa vile inategemea katokea wapi na siku hiyo kaamua kuja. Inawezekana shetani siku hiyo kamtoka kaja siku ile, kweli unaweza kumpokea, lakini sio siku zote aje vile. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Haiwezekani nyumba ya ibada uje na micheni na sijui kitu gani, mikapelo, yani suruali umelegeza, unaenda kwenye nyumba ya ibada. Ile nyumba ya ibada tukufu inatakiwa unyenyekevu, iwe kanisani iwe msikitini, kwa sababu mote anaombwa nani?
Ndio.
Allah. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa maana yeye ni sehemu ambayo watu wasiwalishe matango pori. Angewafafanulia, asingewaambia usiwatoe, yani msimtoe aje hivi hivi, anashika huku ya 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 ya. Sasa ya ya nini nini?
Lakini ametoa mifano baadhi ya wasanii wa Marekani ambao wamekuwa ni Wakristo pia na wamekuwa wakivaa vile na design zile na kwenda na pia wamekuwa wakiachiwa na kuabudu bila kubuguzwa aina kwa namna yoyote ile. Hii nadhani kwamba mfano huu wa wasanii wa Marekani na sisi vinaendana.
Hapo katika kitu ambacho sisi kinatuasili, kila jambo tukitaka kulifanya lazima tufananishe na wazungu. Sijui na vizuri.
Ndio.
Yaani mtu akitaka kukemea jambo lazima aende wapi? Nje. Sasa wale wana nani? Wale watu na si watu. Sasa wale wakina nani? Kwani wale Mungu ndo kaambia wawe mfano hawa? Au wale ndo kawapa ubora zaidi?
Umeelewa?
Ndio.
Unaweza mtu akakemea ushoga akamwambia, mbona Marekani upo? Yaani unamshangaa, yani why? Wewe mpumbavu, wewe mjinga. Umeelewa vizuri? Kitu hiki akifanya, mbona nje wazungu ndo sana. Na ndo kilichotuharibu kinatupeleka mpaka hapa. Mimi nataka nikwambie, katika nchi ambayo ilikuwa dini zinaogopekwa na zinaheshimika, nchi ambayo duniani Tanzania hapa ilikuwa nchi, yani dini zote zinaogopekwa na kuheshimika. Sasa hivi haziogopeki na haziheshimiki.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Waliosababisha hawa waumini hawa,
No.
kwa sababu wamegeuza dini kuwa kama kitengo cha biashara.
Sasa hivi dini ni biashara.
Dini ni biashara sasa hivi wamegeuza, yani neno la Mungu halipo. Neno la Mungu halipo, ndio maana wengi wanatumia nguvu nyingi. Wanatumia nguvu nyingi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kila mtu anaanzisha kanisa lake, kila mtu anaanzisha sijui msikiti wake, kila mtu anaanzisha sijui kitu gani, kila mtu anaanzisha sijui kitu gani. Umeelewa? Wameacha kwenye neno la Mwenyezi Mungu kwenda, wao wameenda kwenye misingi, kwenye matumbo yao. Hii kesho kwa Mungu hii watajua cha kujibu hawa kitu gani? Kwa sababu wao ndio wanaoongoza ujue. Wao ndio wamepewa zamana. Unajua hao waumini hawa, wawe wa Kiislamu au wa Kristo, wao ndio wamepewa zamana ya kuongoza hawa waumini hawa wengine ambayo maamuma wasioelewa.
Lakini maana yake wanataka kuzungumzia kwamba mapasta na mapadri na maprophet, manabii na mitume.
Sasa unakuta yani unajua kuna ibada nyingine unaangalia kabisa hii sio ibada ya Mungu. Hii sio ibada ya Mungu, hii ibada yake hii. Yaani ibada ya huyu huyu aliyosimama hapa. Umeelewa vizuri? Hapa.
Mzee Kilinge, kuna Freemason tena?
Wewe bana, wewe hawa waumini watu waangalie vizuri, hawa wanatupeleka chaka. Hawa, yani wao kila kitu watakuja kurahisisha tu baadaye. Watakuja kusema tu hawa. Hawa watakuja kusema hata mtu kwenda kunya kwenye nyumba ya ibada sawa sawa tu. Watakuja kusema tu. Leo kama mtu anasema kuvaa makapelu, macheni nini, ya anaingia, anatoa mfano na Ulaya. Anasema kule wasanii wakubwa tu. Sasa msanii mkubwa kwa Mungu kuna mkubwa. Yeye neno la Mungu lina mkubwa. Mungu wote kaumba sawa, hakuna mkubwa wala mdogo. Yaani wewe ndio unayesema huyu mkubwa, lakini kwa Mungu huko wote binadamu wake. Na ndio maana hajasema huyu ataenda peponi, huyu itakuwa kwa mdogo ataenda motoni. Ukifanya mema wewe ndio utaenda peponi, ukifanya mabaya na ukubwa wako huu, hata ukiwa rais, hata ukiwa nani, kama umefanya mabaya wewe ukaenda kule hakuna cha ukubwa, unaenda kuchoma moto. Hata ukiwa shehe, ukiwa padri, huku hujatenda mema, wewe kule unaenda kuchoma moto. Sijui unaelewa vizuri?
Lakini sasa hapo hapo tukizungumzia kwamba mbingu haijalishi mkubwa wala mdogo, kwa Mungu ni nyote mko sawa, ili mradi utende mema. Lakini je, kwa muonekano na hali ya Prophet APM alikuwa amekaa madhabahuni katika kanisa la Mungu ambao waumini wake wakimsikiliza, je, kwa namna ile ni heshima ya madhabahu?
Hapana, hilo sio heshima. Unajua huyu mtu ukimwangalia kiundani kama kaja kupiga hela, afanye fanya kama apigi hela.
Eh?
Wewe watu wanatokea mbali. Mtu anataka kujifanya lofa, kumbe sio lofa. Yaani anaangalia, yaani mtu anajifanya lofa, alafu kumbe akombe kitu fulani yani.
Anaangalia upepo.
Anawaambia wenzake, kwani Yesu anawaambia wenzake msitumie nguvu kuhubiri? Sio parakata parakata, jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen, haleluya, amen. Si ndio huyo anawaambia wenzake wasifanye hivyo? Waseme tu kwa jina la Baba na la Mwana. Sasa ile kila mtu alivyojiweka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nasema ukweli.
Toboa mzee Kilinge.
Hawa wamekuja sio kwa ajili kusema neno la Mungu. Hao wamekuja kwa ajili ya maslahi yao tu, matumbo yao binafsi,
Na sio kwa ajili ya Mungu.
sio kwa ajili ya Mungu. Mimi ninakuambia kabisa kabisa. Hivi unajua zamani ukisikia neno lolote la Mwenyezi Mungu unalisikiliza vizuri. Unajua kwa sababu gani watu wa zamani walikuwa wanafaulu? Maneno yao yana hekima, maneno yao yana busara, maneno yao yana maandishi, na maneno yao yana maneno ya maana ya kusisimua we mwili. Sasa hivi hakuna mtu anatoa pale maneno afu akasisimua mwili. Sio, unaelewa vizuri? Yaani wao wanachokifanya, umekuja ujaja, mimi napata hela.
Sawa tu.
Sasa huyu IPM alichokisema kwamba Mtu akivaa macheni, maleleni, sijui kitu gani, akienda usimfukuze. Mimi hilo no doubt. Umeelewa? Kweli usimfukuze, inategemea siku ya kwanza alivyokuja. Lakini siku zinavyozidi kwenda asije vile. Anasema hivi, kuna jambo, kuna maneno yako, kuna kitu kupokea moyoni na kuna kitu kusema mdomoni. Umeelewa?
Ndio.
Kwamba wewe inawezekana unaenda uko safi, uko poa, uko umevaa kishima, haujaipokea dini moyoni. Umeelewa? Hilo mimi sipingi. Lipo. Hiyo upande wa Kristo, upande wa Uislamu lipo hilo. Umeelewa? Unaweza kumuona mtu huku anahubiri sawa sawa, lakini neno la Mungu kaliacha uani. Lakini hawa hawa twende katika upande mwingine wa minabii wetu, wa mitume wetu. Mwenyezi Mungu kawaleta mitume na minabii kuwa kama mfano sisi wa kuwafuata, kuwaiga kile walichokifanya. Unapaelewa vizuri hapo?
Pata vizuri sana mzee Kilenge.
Yaani walichokifanya wao, sisi tuige, twende nacho, usiseme siwezi. Umeelewa?
Ndio.
Usiseme siwezi. Kwa sababu wale nao walikuwa viumbe vile vile. Walipoteleza, paliteleza na akawakumbusha. Kwa sababu ya nini? Mungu aliwaweka wale kuwa viumbe kama sisi. Na ndio maana kila nabii kipo kitu aliteleza. Kila mtume kipo kitu aliteleza. Mungu akawakumbusha. Ina maana wale wakuwa tofauti na sisi, ila Mungu aliwatunuku. Maana yake twende na maagizo ambayo ya Mwenyezi Mungu, tuwaige wao, ndio uwe mfano. Sasa wewe ukiwa mhubiri, ukiwa wewe askofu, ukiwa padri, ukiwa shehe, ukiwa imamu, ukisimama pale vitendo vyako ndio mimi ninafuata vile vitu, kwamba anachokiongea huyu na vile vitendo ndio vinavyotakiwa mimi nifanyeje, niwe mfano. Leo hujawahi kumuona mtu anaulizwa, anakuambia unataka uwe mchezaji kama nani? Sana sema nataka niwe kama Messi. Anavyocheza Messi, Messi ananivutia, si ndio? Aseme hivyo.
Anasema hivyo.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu gani? Anaona nini? Vitendo, si ndio? Sasa wewe unakuta mtu shehe mwingine au padri mwingine anakuambia wewe fuata maandiko tu haya, fuata maandiko. Sasa ingekuwa mtume au nabii Isa, Yesu, umeelewa vizuri? Wanafundisha wanasema fuateni maandiko tu haya. Umeelewa? Wangewapata waumini wa maana?
Singepata.
Wangewapata?
Singepata.
Sasa hawa leo hawa. Hawa waleo hawa wanasema maneno umeasikia, yani wanasema umeasikia, hujasikia, Petro kwa mbalini. Kwa maana JPM kile alichokifanya, alichokiongea. Umeelewa? Kwa maneno yake aliyoongea, mimi kuna baadhi ya maneno nimeyaelewa kuwa hivi. Anasema wakati mwingine anasema eli ukae na mtu hana nasaba, yani hajui dini, hajui nini, anaweza akakuambia kitu cha maana kuliko ukikaa na mtu
Anajua dini.
anayejua dini, anaweza akawa nafiki. Umeelewa? Ni kweli anaweza akawa nafiki. Lakini huyu asiyojua dini kabisa huyu, na ukikaa na mtu anayejua dini, kuna mangapi hapa utayokota kwa huyu anayejua? Kuna maneno unaweza kuyokota na ubadhirifu wake huo huo. Ukikaa maamuma kabisa,
Hakuna.
Kuna kitu utakiokota?
Hakuna utakachookota.
Kwa maana hili neno la roho mbaya halipo kwenye mtu kwa kuwa ana dini, yani ni kiongozi anajua dini, halipo kwenye mtu kwamba hajui dini ndio kwa ana roho mzuri, hapana. Ehe, lakini mimi nataka niseme neno moja. Hilo jambo la kusema eti mtu aende kanisani na kapelo, aende kanisani kalegeza, we bwana JPM bwana, acha bwana kutuambia hayo maneno bwana. Aache kabisa kutuambia hayo maneno. Aache kutuambia hayo maneno. Dini gani nasema uende na hivyo vitu msikiti nani kwenye nyumba ya ibada? Dini gani? Huyu alikuwa Muislamu huyu, kasema alikuwa Muislamu huyu.
Kwa Muislamu ndio.
Haya, njoo huku kwa Uislamu huku kuna ruhusu uende na kapelo? Na cheni.
Na juzi kati mwaka mpya ameposti video akiwa anacheza karate, anaposti video anacheza karate.
Na mama ndugu yangu nimekuambia wapigaji wa hela sasa hivi. Na naona nakwambia yani sasa hivi mimi nakwambia duniani hapa tumeingiliwa tu. Mimi nakwambia duniani yake Mungu tumeingiliwa tu.
Kwa tumeingiliwa.
Duniani. Wewe yani tumuombe Mungu sana, mimi na wewe tumuombe Mungu sana yani. Tupite umtihani. Mimi nakwambia tumuombe Mwenyezi Mungu sana tupite mtihani. Ndio nyakati ya kila mtu kuja kupiga hela, tukuacha mambo ya dini kuja kupiga hela.
No.
Sio unaelewa vizuri?
Unaambia nini sasa waumini ambao waumini na mashabiki ambao wanafuatilia kupitia Drop Media sasa hivi kwa waumini wa APM, unawaambia nini kutokana na tukio ile ambalo limetokea la kwamba anaruhusu kwamba watu wavae kofia, wavae mregezo, wavae cheni, wavae mapete, waende katika kanisa la kuabudu?
Anakoelekea sasa hivi huyu bwana Freemason umwangalie vizuri. Huyu bwana wamwangalie vizuri. Katafuta njia, kajitafuta, kajipata. Sasa sifa inaanza kumlewesha. Umeelewa vizuri? Kuna vitu sasa anaenda kuvisema au atatoka nje ya dini inavyosema. Atatoka nje ya reli. Waumini wake wamwangalie vizuri na wawe na maswali ya kuuliza. Sio vizuri?
Ndio.
Wasome vizuri kwenye vitabu vyao. Wasisome mstari anaochagua yeye tu. Yaani mimi nakwambia
Kuna maswali ya kumuuliza
wawe na maswali ya kuuliza. Wasisome mstari anaochagua yeye tu. Soma mstari wa 7, 8, 9. Umeelewa vizuri? Kunjua hapo.
kama Wakorinto.
Kama Korinto iliyopita wala waandamanaji. Waandamanaji feki. Unaburuzwa bila kujua.
Wanaburuza.
Je, wewe? Mimi nawaambia watazamaji, wasikilizaji, mimi sichekeshi. Mimi bwana mzee wa kunyooka, chuma cha kusini, na ninaongea ukweli. Rais wa Makonde duniani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Rais wa Makonde ndio mie duniani.
Duniani sasa hivi umepanda cheo.
Sasa hivi nimepanda cheo toka zamani.
Au toka
Wa Makonde duniani. Umependa hujapenda, mchague Makonde yoyote anayeweza kuongea vitu vigumu kama mimi vya ukweli.
imepita hiyo.
Umeelewa vizuri?
Hiyo imepita hiyo.
Mchague Makonde yoyote aje hapa tufanye interview, alafu aongee vitu kama ninavyoviongea mimi vigumu vya ukweli.
Mpe ujumbe wake wa mwisho mpe ujumbe wake wa mwisho PM.
Umeelewa vizuri? JPM, tunakujua wewe Sharobalo, tunakujua wewe kijana unataka ujana, na ndio maana kila ukikaa maneno yako yani ile ya mapenzi mapenzi. Umeelewa vizuri? Hivi ukitaka hivi, mimi nataka niulize neno. Mtu akiwa maskini, maana kuna interview yake moja nilisikia. Ndio wanasema mtu akiwa maskini usiishi naye huyo, unakuchelewesha kwenye maisha. Huyu huyu. Umeelewa vizuri? Sasa anamkataa Mungu. Umeelewa? Wanamkataa Mungu. Ndio maana unajua hawa wametumwa kwa ajili ya kuchukua pesa. Kwa maana hiyo uhubiri vizuri. Mimi kwanza mimi nakubariki swaga zake anazoziongeaga sometime. Umeelewa? Kuna maneno yake anaongeaga yanakuwa kuntu kabisa. Lakini sasa hivi unapoenda usipuyange.
Naelekea pabaya.
JPM unaelekea pabaya sasa. Mwisho wa siku kuna vitu utaviruhusu kanisani vitokee, alafu ikaonekana kanisa maana ndio yale yale. Kama wewe umeingia kwenye chama kile cha Freemason, useme
Watu wajue.
watu wajue, au tukutumbue. Tuntumbue.
Mhifadhi, mhifadhi.
Tuntumbue.
Mhifadhi mzee Kilinge, mhifadhi.
Tubamize.
Mhifadhi. Mimi najua unazo za ndani.
Kama vipi nibamize hapa, nitoe kodi hapa. Niweke vitu hapa ili nimtaje, nimtagi moja kwa moja kwa kile.
Kwa heshima yako mzee Kilinge.